Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Jamhuri. Ndugu zangu, poleni sana. Binafsi nataka kuamini ya kwamba siku hizi nilikuwa nasema nataka kuamini ya kwamba siku hizi nimekuwa muongeaji mzuri sana mbele ya hadhira za watu, lakini katika maeneo ambayo huwa naishiwa na maneno na nashindwa kupata maneno ya karibu mazuri ya kuyasema ni kwenye shughuli za maombolezo ya misiba, na sababu kadhaa. Moja ni kwamba hata ukisema nini kwenye misiba hakuna uwezekano wa kufuta kabisa huzuni ambazo huwa zimewajaa wale waliofiwa na mpendwa wao. Naweza tu kuimagine huzuni, simanzi na mzigo mzito mioyoni mwao ambao watoto wa marehemu mama yetu Grace wanaupata sasa hivi. Tunachoweza kuwafanya ni kuwaombea na kuwapa maneno ya faraja. Mwenyezi Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki kigumu. Lakini pili, ukija kuongea baada ya wazungumzaji wazuri kama baba wa kiroho wa marehemu Mchungaji Mwamposa, watu wanakuwa wameshapata chakula chote cha kiroho. Jambo moja tu ambalo naweza kuliongeza, imeandikwa na tunakumbushwa kila wakati, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Najua dunia ina mambo mengi mazuri na mabaya, lakini ambayo kwa umoja wake yanatufanya tusahau wakati mwingine kwamba hii ni safari na kwamba kila mmoja wetu atarudi kwa muumba wake siku yake itakapofika. Kifo kinatakiwa kuwa ukumbusho tosha wa jinsi ambavyo mwanadamu anatakiwa kuwa karibu na muumba wake. Na waona mna nyuso za huzuni, tumemsindikiza mama yetu na inaonyesha jinsi ambavyo aliishi maisha yake vizuri, akiwapa ushirikiano wote waliokuja kwenye njia yake, waliowahi kukutana naye. Na hili linaonyeshwa na jinsi ambavyo mmejitokeza na jinsi ambavyo nyuso zenu zimejaa huzuni, lakini kifo chake kitukumbusha kwamba na sisi tuko kwenye njia hiyo hiyo. Nazo salamu za Mheshimiwa Waziri Dr. Damas Ndumbaro ambaye yuko safarini nchini Cuba, anawapa pole wafiwa wote, anawapa pole wanasanaa za maigizo, na angependa kuwa na sisi leo, lakini majukumu mengine yamemkuta yuko mahali pengine ambapo ameshindwa kuhudhuria. Nikiunga ambapo amesema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kakaangu Chalamila, kwanza tunashukuru kwa kulianzisha jambo la kuhakikisha tunamuunga mkono Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye alianzisha mfuko wa utamaduni na sanaa unaowanufaisha wasanii wote kwa kuanzisha mfuko wa waigizaji. Tunashukuru kwa mchango wako. Na mimi kama ambavyo umesema ulipotangulia hapa ni kwamba nitahakikisha nasimamia mfuko huu unakwenda kuwa na manufaa, unakuwa mfuko mnene mnene ambao utawanufaisha wasanii wa sanaa za maigizo. Jambo ambalo kwa sasa tunalifanya ili kuhakikisha kwamba tunawarahisishia maisha wasanii, wana utamaduni na wana michezo wa nchi hii, kama ambavyo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametuelekeza sisi wasaidizi wake. Kubwa tunalofanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tuko katika maongezi ya mwishoni mwishoni na wenzetu wa mifuko ya hifadhi za jamii ili kuhakikisha wasanii, wana sanaa, wana utamaduni wanaweza kuchangia kwenye mifuko ya hifadhi za jamii kwa hiari, ili hatimaye kwa sasa wasanii wa nchi hii nao wapate kuwa na mafao. Tuko katika hatua za mwisho, na tukifika mahali ambapo tunaweza kuwaambia kitu cha kushikika, ndugu wasanii, tutawaambia na tutawaelekeza kitu cha kufanya, ili hata kazi ya sanaa inapokuwa imepungua moto wake kwa msanii mmoja mmoja, basi angalau awe anaweza kupata mapato ya kutoka kwenye mafao yake ambayo amejiwekea wakati wote alipokuwa anafanya kazi za sanaa. Kwa mara nyingine tena niwape pole sana, nawaombea ustahamilivu, nawaombea ushujaa wa mioyo yenu, na tunachoweza kufanya sasa hivi ni kumwombea mama yetu Grace Mapunda ili Mwenyezi Mungu ampokee na muweke mahali pema peponi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Mkuu wa wilaya kwa kunikaribisha, lakini kushukuru sana Apostle Boniface Mwamposa kwa kutuendeshea neno ambalo limetufariji na kutufanya tuwe hai leo. Lakini jambo la pili, niwape pole sana wanatasnia wote wa sanaa za maigizo kwa kumpoteza dada yetu Grace Mapunda. Apostle Mwamposa na waumini wote, mwaka 2012 niliwahi kufiwa na ndani ya nyumba yangu kukawa kuna maiti mbili. Wakati tunajadili kuhusiana na msiba ule, ishu kubwa sana ilikuwa tunafanyaje kuhusu chakula, kuhusu namna kumsindikiza marehemu. Lakini ikiwa ndani ya msiba ule ikatokea ajali nyingine ambayo ikamuua dada moja aliyekuwa na watoto watatu waliokuwa wanamuita mama yule kama mama na baba. Baada ya kufariki pia dada yule, habari zikawa ni hizo hizo, tunamlaza namna gani mpendwa wetu. Kwa hadithi kubwa ikanikumbusha mbali sana namna tulivyohangaika kupata fedha za kuweza kuwastiri ndugu zetu. Tulihangaika sana. Na baada ya msiba ule kuisha, wale watoto watatu wa yule marehemu wakahangaika sana namna kupata ada na namna pia kwenda shule. Mwanafamilia mmoja ambaye alitoa shilingi 500,000 kwenye ule msiba, binti mmoja alipomfuata akamsaidia shilingi 120,000 ili aweze kulipa ada na kufanya mitihani. Yule bwana alimjibu kwamba pesa hana na aliitumia kwenye msiba mama yake. Apostle Mwamposa pamoja na waumini wote tulioko hapa, miaka ya leo watu wengi tuko bize sana kuweza kuifanya misiba kuwa mikubwa sana, halafu tunasahau ni namna gani mtu huyu ambaye tunamsindikiza tulipaswa kuwa naye bega kwa bega, pengine enzi za kuumwa kwake. Leo hii nimepata hapa historia fupi kwamba Apostle Mwamposa na baadhi ya watu tulioko hapa mmechangia kwa kiasi kikubwa sana katika kuhakikisha mpendwa wetu anapata msaada mzuri na wakati wote akiwa yuko kwenye matibabu. Lakini leo hii pengine hata angeamka hapa kwenye jeneza hili akatutazama wote tulioko hapa, anaweza akasema huyu ni rafiki wa kweli, huyu ni rafiki wa kweli, huyu amekuja machozi hapa, lakini wala niliposema naomba hata 20,000 tununue Panadol, kama kugeuza uso wake na kuweza kunihudumia. Ndugu zangu wapendwa tulioko hapa leo, Dada Grace ameshalala na sikii tena hiki tunachokiongea. Ni jukumu letu mimi na wewe kwa familia na watoto wawili waliowaacha. Wangelikuwa ni watoto wadogo wanaohitaji msaada wa shule, msiba huu maana yake usingekuwa tena wa Grace. Maana yake ungelikuwa ni msiba wa watoto wake wa kuangalia namna gani wanaweza kufika mbele katika masomo yao. Tujifunze kutumia pesa zetu kuokoa maisha ya watu. Tujifunze kutumia pesa zetu kurejesha umoja na amani. Tujifunze kutumia pesa zetu kurejesha nuru na faraja, kuliko pengine leo baada tukulala ndio tunaweza tukaonesha mambo mengi. Huo utakuwa upendo. Na mimi kwa niaba ya wenzangu nilikuwa namuuliza mwenyekiti hapa wa waigizaji wote. Mimi ni mfuasi mkubwa sana wa sanaa za maigizo, na nikiwa mdogo mdogo nimeigiza sana. Nikamuuliza, je, wasanii mna mfuko? Akasema tuna mfuko. Mfuko huu ni ule ambao Mheshimiwa Rais ameweka fedha nyingi ili ninyi wasanii wa sekta mbalimbali muweze kutumia kuweza kupata mikopo. Lakini kauliza tena, Je, tasnia ya sanaa za maigizo mna mfuko? Akasema huo hatuna. Kwa hiyo mwenyekiti, kwa niaba ya wenzangu, sisi mkoa wa Dar es Salaam tutakukabidhini milioni 15 tufungue mfuko kumwenzi dada yetu Grace Mapunda. Na mfuko huu ambao wewe utauanzisha pamoja na wenzako, kabla tujauanzisha, naomba utafute siku tukae na hao waigizaji wote, isipite zaidi ya wiki mbili, tukae ni wakabidhi pesa yenu. Na Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye yuko hapa, ndugu yangu Mwana FA, yeye atatusaidia na kuwa guide ili mfuko huo uanze kuoperate kwa kumbukizi kubwa sana ya mambo mazuri aliyoyafanya ndugu yangu na dada yetu Grace Mapunda.